Mke wangu.
Abe mume wangu.
Unajua tumemaliza msiba wa mzee na kama unavyojua marehemu babangu alikuwa na wake wengi sana. Na kwa kila mke alikuwa na mtoto. Sasa kabla ya kifo chake aliniachia wosia kuwa niwakusanye ndugu zangu wote tuishi nao kama familia moja. Sasa mimi ndo nilikuwa kipenzi cha mzee, na aliamini kwamba nitakapokaa mimi na ndugu zangu nitaweza kuwahandle vizuri. Kwa hiyo nikaona si vibaya, kwa sababu tayari ameshatangulia mbele za haki, nitimize lile ambalo aliniachia, kwa sababu najua hata wewe pia ndugu zangu wengi huwajui. Kwa hiyo nitakapowakusanya hapa, na wewe ndio utapata nafasi ya kumjua mmoja baada ya mwingine. Au unalionaje hilo mke wangu?
Ila mume wangu, unaona utaliweza ili jukumu kweli? Usije ukaitwisha mzigo mzito ambao hutauweza. Oho. Wahenga wanasema mzigo mzito mtwishe Mnyamwezi. Si kwa nia mbaya, lakini mume wangu, unajua kabisa maisha tunaishi hapa ndani.
Mke wangu, ondoa hofu kwenye hilo. Mimi nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia nafanya hivi kwa ajili ya kutimiza tu azma ya marehemu mzee, kwa sababu naamini nitakapolitimiza hili na likafanikiwa, hata baba atapumzika vizuri huko alipo.
Sawa.
Mke wangu, sawa. Mimi nakujua vizuri. Mimi nakujua vizuri. Yaani kwa kusema hivyo najua kabisa hujapenda. Kwani wife, hivi wewe upendi ndugu zangu mimi waje hapa?
Napenda mume wangu.
Usiwe hivyo bwana wife. Eh? Sasa hebu niletee maji ya kunywa. Maana hapa nimeongea sasa naona koo limekauka.
Sawa mume wangu. Usije ukasema sikukwambia.
Hebu niletee maji bwana. Wewe vipi? Tumeshaongea tumefika. Yaani tunafika mwishoni tena tunaanza mwanzoni. Una nini? Hebu niletee maji bwana. Unaanza kunipanda kichwani, si ndio? Eh? Ah, basi wewe uwe mwanaume, mimi niwe mwanamke, wewe unanipangia cha kufanya hapa ndani. Shenzi. Mke vipi huyu? Yaani. Sasa karibuni sana. Karibuni sana. Yaani nimefurahi kuwaona.
Asante sana. Asante sana.
Karibu ndani. Karibuni ndani, karibuni ndani, karibuni ndani. Ndugu zangu karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni mjisikie mko nyumbani.
Relax.
Asante kaka.
Okay. Kwanza kabisa tutambuane. Yule mnayemuona pale ni mke wangu kipenzi, anaitwa Sara. Mke wangu, haya unaona anacheka haya. Huyu mmoja anaitwa Louis, yule anaitwa Chiku. Hawa ni wadogo zangu. Yaani akili zao ndo ziko hivyo hivyo za kushikiza na gundi. Yule pale anaitwa Magnus. Magnus yeye muda wote amelewa, muda wote 24/7. Yule anayefuata pale anaitwa Lucy, yule anaitwa Fatuma. Na huyu unayemuona mweusi kama wili chafu anaitwa Konkara. Na huyu anayefuata anaitwa Emre. Na wa mwisho kabisa ni huyo uliokaa naye hapo anaitwa Mwantumu. Kwa hiyo hawa ni ndugu zangu kama nilivyokuambia, wamefika. Kwa hiyo nategemea tutakuwa pamoja hapa na tutaishi kwa amani na furaha. Si ndivyo ndugu zangu? Mke wangu, au unaona wameingia kama kishindo cha wakoma, ni mwana na Mwaju.
Karibuni. Nashukuru kuwafahamu, mjisikie mpo nyumbani.
Ila shemeji wewe ni mzuri. Bro, hapa tumeoa. Da, shemeji. Mashallah, Mungu kakuumba umeumbika kweli kweli. Blazangu aliona wewe kweli mzuri. Wallahi. Au unasemaje? Basi nimefunga.
Wa bladi, sio tumetoka masafa au sio? Kama vipi tunishe chimbo tukadondoshe, si unajua? Tushachoka sana bro.
Okay. Sawa. Twendeni nikawaonyeshe vyumba ili mkapumzike. Si ndivyo?
Hapo.
Okay. Twendeni. Twendeni niwaonyeshe. Jamani, kumekucha, kumekucha. Amka, amka, amka. Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Ni kina Magnus? Amkeni, amkeni, kumekucha. Wewe, Konga. Konga. Amkeni. Lala tu. Say. Kama kuku wa kisasa. Kwanza kabisa habari za asubuhi.
Nzuri.
Hata kama sio nzuri, lazima muamke mapema. Hapa ni kwangu na mtafata sheria na kanuni za nyumba hii. Hapa lazima muamke alfajiri na mapema kwa ajili ya shughuli za hapa nyumbani. Mimi sifugi kuku wa kisasa hapa.
Naomba tusikilizane. Sasa ufanyaji wa usafi wa maeneo utakuwa kama ifuatavyo. Magnus, wewe utafagia huku nyuma.
Naam bro.
Sawa? Kuanzia mwanzo wa ukuta huku mpaka mwisho kule. Wewe Konkala upande wa huku mbele. Yeah. Eneo lote ili mpaka kwenye gari kule.
Sawa bro. Tunaenda lakini kama ukijua tunaenda kinyonge.
Ehe. Alafu wewe Luis, wewe utachotelea maji. Utachotelea maji. Sawa sawa? Utachotelea maji na Chiku, wewe utadeki kibaraza kile. Luis atakuchotea maji, wewe utadeki. Sawa? Kiwe safi. We mwana na mwaji. Wewe. Yaani mimi naongea nyie mnalala? Eh? Mnalala, mimi naangalia maeneo mnalala.
Kuchoka.
Wewe nani? Mwana na Mwaju, nyie mtaosha vyombo.
Sawa.
Wewe nani Fatuma na Lucy, ninyi mtamwagilia maua. Yaani nataka mpaka nikiingiza kidole hivi kiwe kinazama mpaka chini. Na wewe Mwantumu, choo kile naomba kikawe kisafi. Baada ya hapo ndio sasa tutakunywa chai. La sivyo hapa ndani hapanyweki chai.
Blaza bwana. Bigi nao vipi bwana?
Blaza kwani si watumwa humu ndani?
Sasa bisheni.
Blaza unaleta itikadi za kishamba bwana. Sio kweli. Sio maisha ya kwetu tunayoishi bwana.
Haya. Basi mkafanya usafi ndio mnywe chai.
Maisha ya kweli. Blaza, kwani shule au?
Aise, kwa hiyo mnataka kunywa chai hamtaki?
Nataka.
Kama mnataka.
We vipi? Mbona umeganda tu? Hufanyi kazi yoyote?
Tumbo linaniuma.
Nakujua wewe, ukipewa tu kazi, tayari tumbo linakuuma.
Kwa hiyo mimi ningegoma kufanya kazi. Mimi tumbo linaniuma mwana. Usiku kucha sijalala, yani tumbo linanisumbua.
Kwa hiyo utasimama mpaka saa ngapi?
Nikienda huko ndani, brother Jay anaweza akanimaindi. Na ndio maana nimeamua tu nisimame hapo, maliza tu usafi. Mwana, mimi kwa brother Jay kushanichosha. Maana siku hii tushageuzwa kama watumwa sasa humu ndani. Mara oh huku huku. Mimi bwana nishachoka.
Shogangu, wewe kwanza hujachoka. Mimi mwenzako jana nimeongea mtu na mteja wangu, aje nichukue. Ile tunataka kutoka. Mama mwenye mjengo aliko tukafika mlangoni. Shoga, nafungua aliondoka naye. Dudugu. Nilishwa pozi.
We. Usiniambie mwana.
Ndio nimekwambia, kote kiziba masikio.
Hivi hivi anajikuta nani? Eti kabisa na wewe akafunga mlango ukashindwa kumwambia unataka kutoka.
Sasa nikimwambiaje?
Yaani wewe hujachangamka. Sasa nisikilize nikwambie.
Kwanza kabisa Blaza J hapa hajatukusanya kwa wema. Nikwambie tu. Hivi unavyofikiria mwana, ni nani mjini hapa na maisha tulionayo aje atukusanye watoto wote 10 na atulishe asubuhi, mchana, jioni, atuvishe? Manake hapa kuna wengine watatoka wavae. Kwa maisha haya tulionayo nani?
Kaka Jay yo. Kumbe unamuogopa eh?
Wewe unataka nini?
Eti tumbo linaniuma, sijalala usiku, kumbe ni muongo. Wategea kazi.
Uwe mwana. Mwana nitakupiga wewe, mwana nitakupiga mpaka wewe unamuita Blaza J huyo aje nifukuze humu ndani. Sijui unanielewa wewe.
Babako mbona nitindia mivumbi unafagia kana ni choko hivi wewe vipi wewe? Oya. Basi fagia mwenyewe kila kitu hapa.
Wewe unaogopa kutumuliwa vumbi, umejua kujilemba hapa au? Hapa tunajua kupiga kazi. Kwa hiyo piga kazi.
Unapigwa za kimaku hizo.
Au sio mwanangu? Kwa mimi kuelekeza na mimi makuongo. Unarusha mwanangu, sio itikeli hizo wala nini. Mimi nakuchalazia, si unajua?
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Asikia bro. Sasa hapa tutapataje mpepe? Maana na arosto kinoma yani.
Mpepe? Sikia bladi. Acha taarifa za habari. Wewe unaona kabisa tupo nyuma ya nondo, alafu unaendelea za kuleta. Unajua unarusha ujue.
Hapa lazima nitachomoka kivyovyote vile. Maana siwezi vumilia. Kinoma yani. Ila na mchongo mwanangu. Sawa.
Mchongo
Sikia nikupange. Blaza yako je, sana tabia kuzunguka zunguka kwa anakuja na anafanya anakagua mazingira. Sasa utakakuona ile pale. Ile ya kwanza ile kwenye ile nguzo ile.
Kule mwanzoni.
Ehe, sasa utachili pale. Ukishachili pale, anapokuja tu unatokea tu ba kaka mvapa, vampire. Sijui unanisoma yani. Akishatokea afu namsegesa segesa yale maneno, alafu mimi nachomoka. Nikishachomoka nafuata vitu vyetu, alafu nakuja tunavipiga.
Tunavipiga.
Nadhani umenielewa.
Wako sikia kwanza sikia.
Si ndio hivyo brother?
Kwa hiyo pale
Umeelewa mwanangu?
mimi hapa isha kusoma. Sasa manini mwanangu? Mimi hapa nina kinenge, sio unajua nitembezea hata ile nikupiga hata mashuti au vipi? Da, umetisha.
Fresh. Kwa hiyo mimi nachomoka naenda kuchili pale.
Sibaki chejeo.
Umeona eh?
Inapanda.
Acha ushamba wewe.
Kwa
Aha, brother, simama kwanza hapo. Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi, Luisi, unamwonaje Fisara? Kama kuna muda namuelewa, pia kuna muda kama simuelewi hivi.
Unataka kujua ni kwa nini? Mimi yule naishi naye. Wewe subiri blaza ajifanya anajikuna, alafu aone fisi tunavyopita na mizoga.
Sijakuelewa hapo. Umepigaje hapo?
Nimepiga kama misondo. Hiyo wanaita kwa heshima. Wewe kwanza ukiniangalia mimi nilivyo. Yaani ukiniangalia jinsi nilivyo, unaona hisi shemeji na mshindo. Oa, mimi ndo king of Malavidavi. Ona nionaje kwanza? Yaani kwanza ukiniangalia jinsi nilivyo, unahisi shemeji mimi si mudu?
Hivi wewe, Luisi, unachokiongea unajisikia kweli?
Eh? Ni maneno gani ya kuongea hayo? Eh? Una akili sawa sawa wewe? Yaani akili zako zinafanya kazi? Wewe nahisi kuna kitu, sio bure. Sasa nitakukosti, nakwambia.
Tatizo lako my sister, unaongea sana. Hivi wewe unahisi mimi sina akili timamu? Unahisi mimi ni mpumbavu? Oa, akili yangu inafanya kazi kuliko unavyofikiria wewe. Iangalie sura yangu hii. Mimi ni mzee wa malavidavi. Yaani shemeji namweka hapa. Tena nafuta hii kauli ya shemeji. Yule mimi kwangu ni mke wangu mtarajiwa. Ni mshangazi langu limtarajiwa. Yaani kwanza ukiangalia kile kiuno mtoto. Yaani kwanza ukimwangalia yule mtoto, kile kigudi namweka hapa. Yaani mwendo wa umu tu. Kigudi mama, kigudi. Ai, kigudi mama. Uko nje mnasikia tu oh, oh, oh my God. Mwendo wa pa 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 kama tuko vitani vile tunamimina mijegeje tu. Unaionaje kwanza wewe? Mimi ndo mzee wa malavidavi, king of madem. Shemeji namweka hapa. Eh. Sikia, endelea kufanya usafi nisije nikakupotezea muda wako.
Wewe tulie hivyo hapo. Tena utulie hivyo hivyo hapo ulipo. Umeelewa? Yaani hivyo kuongea maneno magumu kupitia shemeji yako? Eh? Kuongea mambo ya kipumbavu kama hayo? Kwa mwili gani ulionao wewe ukamchukua yule wifi na kumweka hapo unaposema sijui kigudi chako? Kigudi cha namna gani hicho? Mbona sijakiona hata kiuno chenyewe?
Tena nisikilize.
Uwe na haya.
Hayo unayasema wewe, lakini mwenzako anayaona maunofeni yangu kwenye upande wa, nadhani unaelewa. Sasa haya niliyoyaongea hapa nikiyasikia kwa blow, nguku ulaga. Nimemaliza. Endelea kufanya usafi wako ili blaza akija kukuta pachafu usiseme nilikuwa nakupigisha story. Sawa? Naenda ndani.
Ni kitoto sijui kikoje. Hivi ni kitoto cha baba kweli hiki?
Hivi Lucy, kabla ya kukutana hapa ulikuwa unaishi wapi?
Mimi nilikuwa nakaa huko Dabaga ndani ndani huko. Ndio nikapigiwa simu kwamba inabidi tukutane hapa kwa kaka ili tujuane.
Yaani tumekutana hapa watu tofauti tofauti. Kweli mzee alikuwa ni noma.
Ngoja tumsikilizie blaza. Sijui nia na madhumuni ya kutukusanya pamoja ni nini. Ila Fatuma, unafikiri wazo la Block kutukusanya pamoja litafanikiwa kweli?
Kiukweli sijui, ila ni wazo zuri kama litafanikiwa.
Ila mzee alikuwa noma, ana watoto wengi. Ngoja tumalizie tukanywe chenjezi na uma sasa.
Kweli shoga yangu mwenyewe hapa nipo hoi. Haya, we malizia huko na mimi ngoja nimalizie huko.
Mbona mimi nakupenda yani, wewe una gharama wote. Hakuna haja ya kuoa wala kutuma vocha wala nauli hapa. Nakupenda sana, mbona nakuheshimu. Uko vyema sana.
Magnus, unafanya nini hapa? Yaani wenzio wote nyumba nzima wako busy wanafanya usafi. Wewe unakunywa pombe kwenye nyumba yangu Magnus. Nyumbani kwangu. Una akili timamu wewe?
Brother J, mimi kabla ya kufanya kazi asubuhi lazima nipate kifungua kinywa, la sivyo naishiwa power. Hata mfagio naona mzito sana.
Kwa hiyo sasa hapo ndo umepata power. Sasa naomba nisikilize vizuri. Ni hivi, leo hutakula chochote wala sitakuruhusu kuingia kwenye geti langu pale ukiwa katika hali hii, na ni lazima umalize usafi. Umeelewa Magnus?
Ah, brother J, hapa namaliza sasa hivi sababu nimeshapata power. Siogope brother J.
Mimi nishamaliza, shauri yako. Usipomaliza
Ona sasa nilivyokuwa fit, nimepata power, niko fit. Oh, samahani. Niko fit sasa hivi.
hebu sogea kule bwana. Shenzi. Yes, hello.
Hata swala la kunywa chai wapatie wadogo zangu huko, mimi nimeshapata tayari. Chai chai. Tukinywa chai wote, nani atakunywa bia?
Jamani, mambo gani haya sasa? Ah. Nyie lakini si watu wazima. Alokuja kushusha mivitu bila kumwagia maji huku nini lakini? Ah, mnaboa bwana. Mimi ndo nifanye usafi huku. Yaani kwa kweli bwana niende kwetu kwa kweli. Ah, hata kama ndo kwa kaka jamani vya bure. Ah, mimi sitaki. Bora niende kwetu. Yaani usafi sifanyi, la sivyo mwite huyo kaka yenu huko ndo hajasafisha afu mimi ndo nimalizie. Siwezi kukaa nikafanya usafi mijitu imeshusha mivitu ya ajabu. Ah. Hii nyumba ishanichosha sasa. Tunaishije na wezi? Mimi sitaki, nataka simu yangu. Simu? Ndiyo, simu yangu niliweka chumbani chaji.
Fatuma. Nini? Eh? Mbona makelele? Na nyinyi mmemaliza usafi?
Ndio.
Nini?
Kaka, hapa ndani pameshanishinda. Simu yangu imeibiwa.
Wamekuibia simu? Fatuma, kwanza pole. Pole sana kwa hilo lililokukuta. Hapa ndani leo hatunywi chai mpaka tuipate hiyo simu.
Ah, sio kweli.
Wewe bibi unarusha bwana, chai gani sasa hizo?
Maisha kweli unafeli.
Nimemaliza.
Tulia. Mimi aliyebeba ile simu namjua. Konka, usijali. Hii ni siri ya mimi na wewe. Hata ukinunulia bei nyingine sikujaji mwana.
We Konkala, rudisha simu bwana we. Si wengine njia zinatuuma. Guone kwanza. Gweusi kama kumemwagiwa oili chafu. Eh. Sisi tumekaa muda wote hapa njaa.
Jamani, kuna watu wa ajabu.
Nimemshuka. Kumbe mwanangu wewe mwizi.
Konkala, leo umenitia aibu sana. Unaiba simu. Eh? Kitu gani umeomba ukakosa? Sisi huku kwetu ukiiba simu ukakamatwa, Kwanza utapigwa mpaka kufa. Na sivyo tu, watakuchoma moto. Huko tu hawana huruma kabisa. Mimi kakako nimejenga nyumba kubwa kama hii. Nishindwe kukununulia simu? Simu bei gani? Unaiba. Alafu unamuibia ndugu yako. Wewe vipi? Yaani. Si. Fatuma. Sasa umepata simu yako. Naomba utulize hasira. Sawa? Chiku na Lucy, mwende mkaandae chai. Sasa hivi watu wamechoka, wanataka kunywa chai sasa hivi. Naomba mkaandae chai, twende kunywa chai. Sawa? Sitaki tena kuja kusikia tabia kama hiyo Konkala. Iwe mwisho.